Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama unavyoona hapa, haya ni maandalizi. Umeona hapa kuna kazi maalum. Hapa niko mkoa wa Singida kwa shekhe wangu Sheikh Mashaka au Dr. Mashaka almaarufu. Mashaallah. Huyu ni mtaalamu wa tiba ya mashetani na uchawi ule ambao umeshindikana. Wewe umezunguka tuseme karibia Tanzania nzima au Tanzania nzima imeshindikana. Huyu ni mtaalamu wa kutibu mashetani walioshindikana na uchawi ulioshindikana, yale mapigo mazito mazito yaliyoshindikana. Huyu ndio mtaalamu wa mambo, kama vile Bashiri alivyo mtaalamu wa in out, yani ule uchawi wa kufanyiwa in out, bimaana pesa haikai mkononi, ikifika tu inapitiliza. Basi Bashiri mtaalamu wa ile kitu, ambapo ukiangalia na Dr. Abdalla Mwalipanja naye ni mtaalamu wa masuala ya uzazi, mashaallah, alhamdulillah. Yeye nimemwekea kitengo hicho, ni best best best. Na ukiangalia pia kwa Teacher Nkezidio pia naye nimemwekea kitengo maalum, naye ni mtaalamu wa tiba ya masuala ya nguvu, bimaana kwa wanaume wale ambao mambo yanalegalega hayako vizuri, basi kwa Teacher Nkezidio au Dr. Nkezidio Abubakar Nkezidio, hapo ndio pala pake. Kwa na kuelezeni moja baada nyingine. Hapa tunafanya kinga ambayo unaweza hiyo kinga unaweza kuifanyia ima shamba, inaitwa kinga ya moto, ima shamba au kiwanja au nyumba au godauni au duka au mtu mwenyewe ukamfanyia yani mwili wake hiyo kinga ya nani ya moto. Umeona? Na vifaa vyenyewe vinakuwa hivi, vifuu vya nazi. Sasa hivi vifuu vya nazi ni vile vifuu dume. Umeona, ndio vinavyotumika, vinakuwa saba. Sio vifuu jike. Vifuu jike ni hivi hapa ambavyo vina macho. Sasa vinavyotakikana hivyo vifuu dume. Umeona, ambavyo havina macho. Kwa hiyo vifaa unavyoviona ndio kama hivyo hapo. Omiksi, hiyo hapo ngaka, pia gome la mti mkuu na vifaa vingine ndio hivi hapa, kama vile hiyo ni alimiti, hiyo panganati na vingine ndio hivi hapa. Tusha vichanganyia humu, ambayo ilikuwa ni
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
baruti, makata. Umeona? Kwa hiyo ukishavichanganya, kinachofuata sasa unachukua kiasi kiasi unatia kwenye hivyo vifuu. Ukishatia kwenye vifuu, alafu kama unamfanyia kinga mtu unamzungushia vile vifuu saba. Ukishamzungushia vile vifuu saba, alafu unachukua mafuta taa ambayo unakuwa umechanganya na mafuta ya Omix, ndio unatia humo, alafu unawasha vile vifuu vyote. Wakati umeviwasha, unatia manuizi. Ee Mwenyezi Mungu, nimekusudia kumfanyia kinga fulani bin fulani, na kinga hii ni kinga ya moto. Yeyote atakayemkusudia ubaya aweze kuwakiwa moto, kama vile moto unavyowaka hapa, nayo umwakie hivyo hivyo. Kama ni mwanga, kama ni mchawi, kama ni shetani, kama ni jini, kama ni mwizi, yeyote. Hata kwenye nyumba unatia manuizi hayo, kwenye nani biashara, kwenye duka, sio kwenye zizi la ng'ombe, sehemu yote unafanya. Kwa ukishatia manuizi hayo, ndio unasoma zile aya za kinga. Umeona zile ambazo ziko, wengine ni 15, wengine 17, kwa hiyo inategemeana na watu na ni mashehe walivyopangilia. Umeona zile ambazo inaanza ile Ayat Kursi na kariri kule mwisho mara saba, wala yauduhu dhuma wala lilazim wa yusallu alaikum hafadha. Kwa hiyo inaenda hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo ukishazisoma zile, afu unamalizia na zile aya za moto. Umeona ile narun hamia narun hamia, Afu na ile narullahi almuqada, sawa. Kwa ukishasoma hizo utamaliza kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimfanyia mtu kinga hiyo, yeyote atakayekusudia kumfanyia ubaya, basi moto utamwakia huko huko aliko. Kama ni mwizi anataka kumuibia, kama ni mchawi anataka kumloga, au anataka kumtupia mashetani, au ni mwanga anakuja kumwangia, basi anapambana na moto. Yaani moto vile vile moto ulivyokuwa unawaka, basi ndio moto atakaopambana nao. Kwa hapa ndio tumetayarisha kwa ajili ya kufanya huko. Umeona? Na hii hapa ni fusho, ile fusho inaitwa fusho chafu au wengine wanaita buhurishari, ambapo kwa mimi upande wangu natumia vitu vitano, ambayo inakuwa halmar. Ukishachukua halmar unatia mangaka, tia na mti mkuu, unachukua shubiri, unachukua mruturu nini ile wanaita halichiti, unachukua kibiti upele na kafuri, sawa. Kwa hivyo unavichanganya. Ukishavichanganya hapo inakuwa kwa ajili ya fusho nani, fusho chafu au fusho kali au ulishari. Sasa uzuri zaidi unaweza kutia na mafuta ya omixi ili kiasi kwamba isiwe inazima moto, kiasi kwamba ukichukua kutia manuizi, ukitia kwenye moto inakuwa inawaka na ule moto unaendelea kuwaka. Sababu hivi hivi mara nyingi ukichukua ukitia kwenye moto inakuwa kama vile inaganda, umeona, kwa sababu ya shubiri. Kwa hiyo inatengeneza kama vile kuzima moto. Kwa hiyo unaweza kutia na mafuta ya omixi kwa ajili ya ikiwaka iwake tu vizuri na moto usiweze kuzimika. Na mara nyingi hii tunaitumia kwa mapigo, yani bimaana mtu kama anashambuliwa, umeona, ndio unatumia katika vile visomo vya mapigo. Na visomo vyenyewe vya mapigo ni kama vile ile Yasini, pamoja na Wasilatu Shafi, au Yasini pamoja na Taibul Asmai, au Yasini pamoja na Jausheni. Sasa Yasini zinakuwa 18, hizi Jausheni zinakuwa 3 au 6, au Wasilatu Shafi inakuwa 3 au 6 au 9, au Taibul Asmai au Jausheni zinakuwa 3 au 6 au 9. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe ipi utakaona kwako ni nyepesi, basi hiyo inakuwa ni pigo. Yani mtu akikusudia ubaya, wewe ukipiga hiyo, ule ubaya unamrejea mwenyewe, shughuli anakuwa nayo. Alafu fusha lingine ile hapa, umeona, ambayo pia sana tunalitumia hapa. Kama unavyoona kuna chumvi ya mawe na kuna ubani na kuna ngaka na kuna mti mkuu. Kwa hapo kinachofanyika, kwa mfano kwa wale wanaopenda kusoma ile Yasini Warada, ile ndio inakuwa fusho lake, ni mjarabu sana. Au Alamtara Warada, hiyo ndio inakuwa fusho lake, mjarabu sana. Au kwa wale wanaosoma Tabati ya Dawarada, hiyo ndio fusho lake na ni mjarabu sana sana. Kama unavyoona chumvi ya mawe hizi hapa ziko nyingi hapa, umeona, ndio tunazotumia kuchanganyia. Kutokana na hapa tutasoma visomo aina 7 tofauti tofauti, vile vikubwa vikubwa, kwa ajili na makusudio ya kurudisha ubaya. Yaani kwa mtu yote akifanya ubaya unamrudia. Kama vile unavyoona hapa tuna pilipili kichaa. Na upande wa kuchanganya fusho ile pilipili kichaa, unachukua pilipili kichaa, unachukua ngaka, unachukua gome la mti mkuu, alafu unachukua chumvi ya mawe pamoja na majani ya kivumbasi. Ukishachanganya, kwa ukisoma Yasini, unaweza kusoma ile Yasini mubini. Katika kila mubini unasoma ile aya ya 25 ambayo iliyoko katika aya ya 45 ambayo iliyoko katika sura ya 8, ile inasema fakutu ya dabira alqaumi alladhina dhalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo mtu akikufanyia ubaya ukisoma kisomo hicho, papo hapo ubaya wake unamrudia. Na tushafanya sana alhamdulillah, na majibu yameshatoka sana alhamdulillah. Kwa jambo la kumshukuru Mungu. Kwa na huko mliko na kushaurini mfanye hivyo, ni mujarabu sana sana sana. Kwa kufikia hapa ni kuageni, kwa sababu mwanzo wa kipindi hiki ndio mwisho Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.